Tuangalie habari za michezo na tuangalie soka kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Nipo na Kasela Mdachi ambaye ni mratibu wa mashindano ya soka kwa vyuo vikuu hapa jijini Dar es Salaam. Mambo vipi?
Asante.
Habari asubuhi. Uko poa?
Mungu asaidie. Niko fresh.
Ehe, hebu tuambie wazo la kuanzisha mashindano ya soka kwa vyuo vikuu lilianzaanzaje hadi mkaanzisha mashindano hayo?
Before tulianzisha mashindano yalikuwa kwa ngazi ya sekondari.
Ndio.
Tulianzisha kwa ngazi ya sekondari, tukajaribu kukaa na walimu wa michezo sekondari mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya hapo tulikutana shule ya sekondari Turiani na walimu almost 38. Tulikutana nao pale, tulikaa tukajadiliana jinsi gani ya kuendeleza michezo katika mashule ya sekondari, na ndio ilikuwa lengo langu.
Okay.
Lakini baadaye ikawa imeshindikana. Kuna baadhi ya vitu vijitokeza katikati, ikawa mimi binafsi vikawa ni vigumu kwangu, so nikashindwa. Ikabidi hapo moja kwa moja wazo langu lilikuwa sekondari, nikalihamishia kwa vyuo vikuu hapo hapo.
Oh. Kwa wazo lile lile.
Lile lile wazo la kila kitu, yani zawadi, yani kila kitu. Nilibadilisha nadhani title kutoka sekondari nikaweka vyuo.
Okay.
Yeah.
Haikukusumbua?
Haikunisumbua hata kidogo.
Ah.
Yeah.
Mpaka sasa mmefikia kwa kiwango gani?
Mpaka sasa hivi leo Jumamosi robo finali. Robo finali ya pili, sababu mechi ni nyumbani na ugenini.
Oh.
So yeah, robo finali ya pili zinachezwa, vyuo vikuu vinne leo vinaingia uwanjani na kesho vinne vingine vinaingia uwanjani. Tayari vinne vitakuwa vimetoka. Jumatano tunamalizia nusu finali kuingia kwenye finali.
Aha.
Yeah.
Mpokeo wake ulikuwaje?
Actually wamepokea vizuri mashindano kiukweli, nimefurahi, vyuo wamepokea vizuri sana na ushindani unaonekana mkubwa sana, especially katika upande wa administrations.
Okay.
Wamepokea vizuri, ya uongozi wamepokea vizuri sana mashindano yangu, na hilo limenipa hamasa kwamba on next time niyafanye advanced kutoka hapa yalipoanza.
Uongozi. Uendeleze kidogo.
Yeah.
Yeah. Aha. Na kwa nini ulifanya kwa vyuo vya Dar es Salaam tu? Kwa sababu Tanzania nzima najua wengine, kwa mfano Mbeya kule, ukienda sijui Songea, sijui Iringa, Mwanza, kuna vyuo vipo. Labda nao wanatamani.
Ni kweli wanatamani. Kwa mfano nilipigiwa simu, ilikuwa juzi wakati mzunguko wa 16 bora inaendelea, nilipigiwa simu Zanzibar na wanafunzi wa SUZA wakaniomba kwamba niapeleke Zanzibar. At the same time nilipigiwa simu Arusha. Nikaomba pia niapeleke Arusha. Kwa hiyo hayo ni malengo. Baada ya hapa Dar es Salaam tarehe 18 tufanye finali, tunatarajia kuyapeleka Morogoro mwezi wa 7, then tukitoka hapo tutaenda Mwanza, kutoka Mwanza tutaenda Zanzibar.
Utafanya kwa kila mji peke yake au utajumlisha?
Ya kila mji peke yake, yani kila mkoa peke yake. Baadaye tutachukua washindi wa mikoa wote, tutawakutanisha, then tutampata mshindi mmoja taifa zima.
Dar es Salaam kuna vyuo vingi sana. Vyuo vingapi vilishiriki?
Vyuo vilivyoshiriki 26.
26.
Yeah.
Oh.
Yeah, vimeshiriki 26 na tulifikia vyuo 48, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba vyuoni, kwa hiyo vilipelekea vikashiriki vyuo 26.
Vyuo 26. Kwa mwakani?
Mwakani ninaamini nitafanya kazi hiyo mapema sana. Naamini vitashiriki. Lengo langu ni kuanza na vyuo 32 kila mkoa.
Okay.
Ya, yani ni vyuo 32 kila mkoa, na ndio ilikuwa lengo kwa mwaka huu.
Kuna mtu atauliza ni mashindano ya mwaka mmoja tu, kwa sababu na wewe unaposema kwamba uhame mji tu kwa mwaka mmoja, au unataka kuwa mashindano yao ya kudumu?
Haya ni mashindano, hata ukiangalia katika zile documents zangu ni mashindano ya kudumu, labda mpaka ya mpaka
Katika makaratasi yako yale, maandiko yako tofauti
haya ni mashindano ya kudumu kabisa. Na before nilikuwa nimelenga hayo mashindano ya kudumu kwa shule za sekondari, lakini mfumo wao walimu wenyewe na uongozi wao kidogo kanifanya mimi nikaona ni vigumu katika kuyaendesha kwa ngazi za sekondari. Kwa hiyo ikabidi nikayaacha, then nikahamia kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Kwa sababu kuna UMISETA kule.
Yeah.
Kasela, kwenye mpira kuna watu, kuna wenye mpira wao.
Yeah.
Yeah. Unapozungumza mpira duniani unasema FIFA ndo wenye mpira wao, lakini wakashusha wakaenda Afrika wakakutana na CAF, wakatoka CAF wakaja Tanzania wakakutana na TFF, kutoka TFF nakutana na mkoa DRFA, sio KIFA, sio nini.
Yeah. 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 Yeah.
Mnashirikiana vipi na hao wenye mpira wao?
Nashukuru kitu kimoja kwamba nilipofika pale TFF nilikutana na brother mmoja Jemedari, nadhani yeah, Jemedari.
Jemedari Saidi, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa mashindano ya TFF.
Definitely. Yeah, yule brother alinipokea vizuri na akaipokea vizuri idea yangu, akaniambia nipo nyuma yako.
Yeah. Yeah.
Nikaenda DRFA, nilifika DRFA pale nilikutana na katibu. Yule mzee nimesahau jina lake. Nikutana na katibu wa DRFA, naye pia akanipokea vizuri na akaniambia nipo nyuma yako. Tutakuwa sehemu utakapokuwa unapata tatizo tufuate. Na kweli mara nyingi nimekuwa nafuata DRFA, Na juzi wakati tunaandaa tiketi za kuhudhuria finali, finali itakuwa uwanja wa Uhuru pale.
Oh, uwanja wa Uhuru.
Ya uwanja wa Uhuru tarehe 18.
Wow, lini? Tarehe 18.
Ya.
Live kwenye runinga.
I don't think kama tukipata sponsors wataonyesha live kwenye runinga.
Tarehe 18 ya mwezi Julai.
Ya mwezi, no, ya mwezi Juni, ya kesho kutwa, he.
Ya mwezi Juni. Oh, kesho kutwa tu ndio.
Pale nilifika wakanipa directions jinsi gani ya kunandia, I mean ya kuendesha finali, wakanielekeza kila kitu pale DRFA. Kikweli wapo nyuma yangu. Pia nashirikiana na Kifa. Kuna baadhi ya brothers kutoka Kifa pale pia wananipa, ndio wanaonisaidia katika upande wa mareferees wanaochezesha mechi zangu.
Okay. Uwanja wa Uhuru maarufu kama Shamba la Bibi, zamani uwanja wa Taifa, na uwanja ambao unakuwa na historia ndefu sana katika soka la Tanzania.
Shamba la Bibi, ya.
Ulikuwa unafanyia marekebisho. Wengi mimi labda naingia kufanya kazi tu pale, kazi zingine, lakini kwenda kuangalia mechi takriban zaidi ya miaka 8 sijawahi kuangalia mechi pale. Imekuwaje upate nafasi kuandaa mechi pale, na ni mechi kubwa na ni finali?
Mimi nadhani tu kwamba kweli ulikuwa katika matengenezo before, nilikuwa najua hivyo, na hata katika mwongozo wangu mimi nililenga kuomba uwanja wa Taifa, lakini baadaye nikaambiwa kwamba nilivyoambiwa kwamba uwanja wa Uhuru na upo katika matengenezo. Nikaenda mimi mwenyewe, nikafika nikaonana na manager wa uwanja, akaniambia bwana, ulikuwa kwenye matengenezo before ni sasa hivi, lakini mambo yameshakuwa vizuri na kuna ligi inaendelea hapa ya majeshi, kwa hiyo ombi lako litakuwa, I mean, litakuwa activated.
Kwa umekubaliwa tayari.
Yeah.
Kwa hiyo rasmi finali ni katika uwanja wa Uhuru.
Ya tarehe 18.
Okay. Haya, mtazamaji wa TBC1, huyu ni Kasela Mdachi, mratibu wa mashindano ya soka kwa shule za vyuo vikuu vya jijini Dar es Salaam. Moja ya mashindano ambayo changamoto kubwa sana, ambao wengi walikuwa wanalalamika mashindano mengi kwa sababu soka ilikuwa kama imepotea vile, kwa sababu miaka ya nyuma kulikuwa na UMISETA, kulikuwa na UMISHUTA, lakini ikawa imesimama. Sasa hivi watu wanakuja na mawazo mengine ya mbele zaidi. Wasomi wapo katika football sasa, lakini wakati wanacheza mpira nyuma yake kuna matatizo. Wasomi wengi kufanya kazi nyingi za kimpira kama waamuzi hawapendi kuzifanya, lakini kuna mashabiki wengi sana wa mpira ambao ni wasomi. Kazi yao wakifika uwanjani ni kulaumu, inakuwaje refa, inakuwaje refa. Labda nimuulize Kasela Mdachi, unafanyaje mpango wa kutafuta waamuzi wapya kutoka kwa vyuoni? Kwa sababu tukipata waamuzi wapya ambao ni wasomi, wana ajira yao, hata masakata mengine kwenye football yatakuwa yamepungua.
Kiukweli katika ratiba zangu kila baada ya fainali kuisha kuna program ambazo nimewaandalia mawaziri wa michezo wote vyuo vikuu.
Ndio. Okay.
Ya programu hiyo watakuwa wataendeshewa program ya siku 3 kusoma sheria za michezo, lakini hayo itakuwa ni maandalizi kwa wao kujifunza kanuni na taratibu za michezo zote. Kwa hiyo mimi nitakuwa nawapa kama as an introductions kwao, ili then kuwafanya wawe na mwendelezo thabiti, ili lengo la kuweza, I mean, kwa ajili ya kuweza kupata viongozi bora katika upande wa michezo. Actually napenda michezo na napenda sana michezo, ndio maana nimeamua kujikita katika michezo.
Umesema una ushirikiano mzuri na TFF, na TFF wana kamati ya waamuzi.
Yeah.
Na mkumbuka rafiki yangu Salom Mande Chama, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Sheikh, unaona huyu mtu?
Hapana, hapana. Aliyenisaidia katika upande wa waamuzi, niseme tu kweli, ni kutoka Kifa, brother Hashimu Mdhihiri. Ya, ndio alinisaidia kupata waamuzi wengi, ndio alinisaidia actually. Kwa hiyo waamuzi wengi ninaotumia ni kutoka Kifa.
Aha. Lakini vipi waamuzi huko? Hakuna maki masumbwi nini?
Yeah. Tatizo kidogo tu lilitokea juzi, kulikuwa na mechi St Joseph na TIA. Kidogo yani tangu nimeanza mashindano ile ndio changamoto iliyojitokeza moja, kwamba ilionekana kwamba referees walimlalamikia, baadaye waliomlalamikia walimpiga chupa, lakini tuliongea sababu ni wasomi, waliongea tukaongea tukamaliza basi.
Okay.
Yeah.
Maki muda wangu umetaradadi kweli kweli, na kama dakika 3 tuweza kuzungumza na wewe. Wangu wanaposikia mashindano lazima kuna kuwa na kutunukiwa, kupewa tunu fulani, zawadi.
Yeah.
Zawadi gani zipo huko? Washindi,
Mshindi wa kwanza atapata kompyuta 10.
Kompyuta?
10.
Kompyuta 10.
Yeah.
Chuo kitapata kompyuta 10.
Yeah, chuo kitapata No, ni desktop, ya kompyuta 10.
Kompyuta za namna gani? Laptop za kupakata? Za kawaida. Desktop, 10.
Mshindi wa pili atapata kompyuta 5, watatu atapata kompyuta 3.
Basi.
Yeah, lakini pia kutakuwa na mfungaji bora.
Au kuna vingine nyuma yake?
Yeye atapata kompyuta 1 na simu ya mkononi.
Mfungaji bora. Kompyuta moja simu mkononi. Alafu nyingine.
Basi, lakini katika kuangalia angalia mechi hizi kuna kitu moja nikisahau nikavutiwa nacho. Yaani kuna mchezaji mmoja wa chuo cha elimu ya watu wazima pale. Kiukweli alinivutia sana, alifunga goli zuri sana. Ikabidi nikaliongeza tu kwa sababu mimi ndio mratibu wa mashindano.
Goli zuri.
Ya, alifunga goli zuri sana, nikaliongeza nikasema make sure tarehe 18 nakuja finali pale ili tukuandalia hata kizari.
Sasa kama likifunga goli nyingine zuri.
Itabidi nimwambie kwa nitajaribu kufanya comparison pale lipi goli zuri ya ni hivyo baadaye.
Okay. Kwa hiyo ni wazo zuri sana. Na lini utaanza kwenda huko kwenye mikoa mingine? Sababu umesema Dar es Salaam, kile mpango kwenda Kuendelea huko mbele?
Tarehe 18 tunamaliza Dar es Salaam.
Ndio.
Baada ya tarehe 18 tukimaliza Dar es Salaam Jumamosi, tunatarajia tarehe 25 ndio niweze kuwatangazia amini mawaziri waamini waanze kuattend hiyo kozi fupi ya sheria za mpira wa miguu.
Hiyo okay.
Tawaelekeza venue, wataenda kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo nitaingia Morogoro.
Nani ataendesha hiyo kozi?
Hiyo kozi bado na mimi nafuatilia mtu wa kuendesha hiyo kozi, ingawa tayari nimeshaongea na waamuzi wawili, nimeshaongea na brother Hashim Munzihiri, nimeongea naye na brother mmoja aitwa Mageta, ni mwalimu pale chuo cha St Joseph. Nimeshaongea naye pia, bado naendelea kuongea na wakufunzi. Kwa hiyo yeah.
Okay. Ya, nikushauri nenda hapo hapo TFF kakutana na yule yule mtu anaitwa Jemedari Saidi, yeye ni kaimu mkurugenzi wa mashindano ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Atakutafutia watu wazuri ambao watakusaidia kuendesha hiyo kozi. Ni mafunzo mazuri ambao najua watakuwa washapata msingi wa uongozi katika soka.
Sawa sawa.
Ah, natamani lakini fanya mpango bwana ya angalau watu waone kwenye runinga finali. Si ndio?
Okay, sawa sawa, tajitahidi.
Okay, mwisho kabisa. Soka hii ni kwa wavulana, vipi kwa wasichana?
Yeah. Ukweli kwa wasichana na hilo nalipata sana na hilo kila chuo kikiwa inacheza wasichana wananifuata, wananiambia bwana sisi tuwekee bwana, sisi pia tunahitaji.
Yes.
Kikweli nalipata sana, lakini sasa unajua kuna tatizo moja, rasilimali pesa. Hilo nadhani ndio tatizo kubwa, sababu mimi sina mfadhili.
Oh.